Mgombea wa urais kwa tiketi ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Edward Lowassa amesema akipata ridhaa ya kuongoza nchi ataondoa kodi kwenye pembejeo zote za kilimo na kwenye ushuru wa mazao. Lowassa ameyasema hayo mjini Songea mkoani Ruvuma katika mkutano wake wa kampeni. Noela Njawa ana taarifa kamili.
Mgombea wa urais kwa tiketi ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA Edward Lowassa akiwa kwenye viwanja vya Matarawe mjini Songea mkoani Ruvuma amesema akipata ridhaa ya kuongoza nchi, wakulima pia watakuwa na fursa ya kuuza mazao yao popote hata nje ya nchi.
Tutamruhusu mkulima kuuza mahindi yake anakotaka. Serikali haitafanya kazi ya kununua mahindi, sio kazi yake. Ukitaka kuuza Kenya nenda, ukitaka Rwanda nenda, ukitaka Kongo nenda, ni mali yako. Peoples. Peoples. Na ukishauza hatutakudai chochote, kodi yoyote hatukudai.
Lowassa amesema serikali yake itaanzisha viwanda vingi ili kukabiliana na tatizo la ajira nchini.
Tutahakikisha tunaanzisha viwanda vingi kwa ajili ya ajira ya vijana. Akina bodaboda, mama ntilie na machinga ni rafiki wa serikali yangu. Tutalala nao mbele mpaka mambo yao yawe mazuri. Itaanza na matatizo ya Songea na Ruvuma pamoja na kile kiwanda chenu cha tumbaku kilichofungwa. Na nitahakikisha napeleka vijana wa hapa kwenda kusomea ufundi. Katika ilani tumesema kwamba tutajenga viwanda. Pendekezo ni kwamba kila JKT iwe ni VETA. Kwa hiyo vijana waende JKT, anajifunza uzalendo, anajifunza na umakini.
Akizungumza kabla ya kumkaribisha mgombea urais wa UKAWA, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amesema watakapompa nafasi mgombea huyo wa urais ya kuongoza nchi, wananchi watasahau matatizo yao.
Nchi itapaa, wananchi mtasahau matatizo madogo madogo haya, kwamba mtu unaumwa hata dawa huwezi kununua, mtoto amefukuzwa shule huwezi kumlipia, sijui nini na nini. Tutakuwa tunashughulika na matatizo makubwa, kwamba sasa unataka kununua lori ufanyeje, unataka kununua basi ufanyeje, unataka kujenga shule ufanyeje, lakini sio habari ya kula, habari ya kuvaa, habari ya kupeleka mtoto shule.
Mgombea urais kupitia UKAWA Edward Lowassa ataendelea na kampeni yake hapo kesho katika wilaya ya Mbinga na Nyasa. Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Noela Njawa wa TBC.